Karibu tena katika Morning Trumpet ya Azam TV. Jina langu ni Moses Mohamed. Wakati nilipokuwa nikifungua kipindi nilikwambia kwamba mwaka huu 2020 nchi ya Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu wa rais na wabunge ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa tunataka kutazama namna ambavyo wanawake wana nafasi kiasi gani katika kuelekea ngazi mbalimbali za uongozi, hususan tukiweka umakini zaidi katika uchaguzi huo, kwa sababu wenyewe huwa unatoa taswira pana sana ya nafasi ya wanawake katika nyadhifa mbalimbali za uongozi nchini, lakini sio tu nchini, lakini pia katika taasisi mbalimbali na ushiriki wao katika mambo mbalimbali ya kijamii hapa nchini. Na hapa studioni niko naye mgeni wangu ni Janet John. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi hii binafsi kabisa inayoitwa Binti Makini. Binti Makini ni wa aina gani? Janet John atatuambia hapa, yeye ndiye mkurugenzi. Janet, habari za asubuhi?
Salama tu za kwako.
Salama kabisa. Karibu sana katika Morning Trumpet ya Azam TV.
Nashukuru sana, asante.
Hebu tuanzie katika kufahamu kwanza kabisa Binti Makini maana yake hasa ni nini?
Tukizungumzia Binti Makini kama Binti Makini ni binti jasiri, binti anayejitambua, binti anayejua ndoto zake ni zipi na namna gani anaweza kuzifikia, lakini ni binti ambaye anaweza kujisimamia na kuendana sawa sawa na kile ambacho anafikiri kwake ni sawa na anapaswa akifikie.
Huyo ndiye Binti Makini.
Huyo ndio Binti Makini.
Kwa tafsiri yako, binti ni msichana mwenye umri upi? Ili tuweze baadaye kutazama kwamba tunahitaji kuwa na binti makini ama tunahitaji kuwa na mwanamke makini, hususan tunapotazama sasa swala zima la uongozi. Binti makini, huyu binti unayemzungumzia hapa ni wa umri gani?
Nitaongelea kutokana na katiba yetu ambayo tunafanya nayo kazi. Binti makini sisi tunayemwongelea hapa ni binti kuanzia, tumemtenga katika viwango tofauti tofauti, kwa sababu tumemtenga kwa namna ambavyo tunaweza kutoa elimu kutokana na katiba yetu ya nchi pia inavyoelekeza. Lakini sisi binafsi tumeanzia na binti kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25. Lakini tumewatenga tena kuna 25 mpaka 35. Sisi tunaishia hapo. Hawa wa kuanzia miaka 13 mpaka 18, hawa ni mabinti wadogo. Hawa tunawaandaa namna gani ambavyo wataepukana na changamoto mbalimbali ili waweze kufikia changamoto, I mean waweze kufikia mafanikio yao. Tukielezea changamoto hizo, mfano mimba za utotoni, kusitishwa shule, labda kuozwa mapema na mwisho wa siku kutosababisha asifikie na malengo yake, na kama hajafikia malengo yake basi ile kusema ni binti makini itakuwa kwake kidogo imemsumbua, kwa sababu atakuwa hajavuka ile stage ya kuweza kufikia malengo yake. Lakini tukianzia na hawa mabinti wa miaka 18 mpaka 25, hawa sasa ndio wale ambao tunawajengea uwezo kuwa hawa wanaweza kuwa viongozi, na mara nyingi tunafanya kazi na mabinti wa vyuo vikuu pamoja na mabinti ambao wako shuleni na mabinti ambao wako mitaani. Hawa mabinti ambao wako vyuo vikuu mara nyingi tumekuwa tukitoa semina na kuandaa ili waweze kushika nafasi mbalimbali za uongozi wanavyokuwa vyuoni, kwa sababu tunaamini ukishaweza kushika nafasi ya uongozi ukiwa chuoni ni rahisi sasa hata kutoka chuoni au unavyomaliza chuo hata kuwania nafasi mbalimbali za uongozi nje ya chuo, ambavyo hapo tunaongelea masuala mazima ya nafasi za udiwani, wenyekiti wa serikali za mitaa, wabunge na nafasi mbalimbali za serikali kutokana na uchaguzi wetu mkuu wa Tanzania.
Janet John ametuambia japo kwa ufupi sana kuhusiana na nafasi hizo na vile namna ambavyo wao wanafanya. Sasa kwa sababu tunatazamia swala zima la uongozi na wenyewe wanawaandaa viongozi wa kesho, hususan kina mama. Na nilisema awali kwamba tunajaribu kutazama uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hebu nikwambie kwa ufupi, historia fupi tu ya Tanzania kwa mwanamke katika nyadhifa za juu kabisa za uongozi. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, mwanamke pekee ambaye alijitokeza kuwania nafasi hiyo na anabaki kuwa mwanamke wa kwanza kabisa alikuwa ni Dr. Anna Senkoro. Utaletewa picha yake hapo tukukumbushe kwamba yeye ni nani. Kwa sasa hivi ni marehemu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahala pema peponi. Dr. Anna Senkoro huyo hapo alikuwa akipunga mkono kuwasalimia wafuasi wake wa chama cha PPT Maendeleo. Wakati uchaguzi mkuu ulipokuwa umemalizika, Dr. Anna Senkoro alimaliza katika nafasi ya 8 kati ya wagombea 10 walioshiriki uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais katika mwaka huo. Yeye alifanikiwa kupata asilimia 0.17 ya kura zote, akijikusanyia kura 18,741.
Historia itaendelea kumkumbuka siku zote na kumuenzi kama mwanamke pekee ama mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kuwania nafasi hiyo ya juu. Lakini kama haitoshi, yeye alikuwa ni kama amefungua milango kwa wanawake kuonesha kwamba wana uwezo wa kusonga mbele zaidi. Uchaguzi uliopita mwaka 2015, Anna Mghwira kutoka chama cha ACT Wazalendo na yeye akasimama kuminyana kina baba ambao na wenyewe walikuwa wanataka wanawania nafasi hiyo. Anna Mghwira akamaliza katika nafasi ya tatu, nyuma yake Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja naye Edward Ngoyai Lowassa waliomaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili. Hii ilikuwa imeendelea kuleta hamasa kubwa sana kwa wanawake mbalimbali hapa nchini. Lakini nikwambie kwamba makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyewe ni mwanamama ambaye alikuwa ni mgombea mwenza wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015. Je, hii inatoa taswira gani kwa wanawake hapa nchini? Hao ni kwa uchache ambao tumewatazama, lakini baadaye kidogo nitakuletea tena wanawake ambao ima wako katika nafasi ya urais tunavyozungumza katika nchi mbalimbali barani Afrika, ama ambao wamewahi kushika wadhifa huo. Turudi kwako Janet. Umemwona Anna Senkoro, umemwona Anna Mghwira na pia umemwona Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Sasa.
Hawa ni wanawake wa Tanzania ambao historia inawatazama kama wanawake waliopambana katika nafasi ya juu kabisa ya siasa hapa nchini. Je, hii ndiyo dira ambayo mnatarajia kuwapeleka watu ambao wako katika Binti Makini Foundation?
Kabisa kabisa, na tunao wengi ambao mpaka sasa hivi hata wanasema role model wao bado wataendelea kuwa kina Mama Samia Suluhu, kina Anna Mghwira. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hapo awali ilikuwa ni ngumu sana, nafasi ya mwanamke ilikuwa kama imeminywa. Kwa nini? Kutokana tu na sababu mbalimbali ambazo ziko ndani ya jamii yetu, masuala ya mfumo dume, dini, mila na desturi. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anaonekana hawezi. Kwa hiyo nani athubutu sasa aende kwenye ile nafasi ambayo wanawake walikuwa hawashiki mara nyingi? Kwa hiyo kitendo cha Dr. Anna pamoja na pia mama yetu Anna Mghwira pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, hii imeleta taswira mpya tena kwa mabinti pamoja na wanawake kusema kama hawa sasa wameweza kusimama, wamethubutu na wameweza. Sasa basi wameweza kufungua milango kwa wanawake wengine kuona hii nafasi kumbe sio mwanaume tu, kumbe hata mwanamke pia anaweza akathubutu na akaweza akasimama, akapita Tanzania nzima, akaomba kura na akaonekana pia anaweza kushika nafasi. Niseme tu mfano Mama Anna Mghwira alimaliza nafasi ya tatu, nyuma yake pia kulikuwa na wanaume ambao wamewaacha nyuma. Kwa hiyo ile ilileta taswira mpya kwa wanawake kuwa kumbe na sisi tunaweza kusimama tukatetea hii nafasi, hata kama hatujaipata kwa wakati huo, lakini tunaamini mbeleni tutakuja kuipata. Tutaipataje sasa kama sisi Binti Makini? Kwa kuandaa mabinti mapema, kwa sababu hata hapo awali sio kuwa wanawake walikuwa hawana uwezo wa kusimama, lakini kutokana na changamoto zao, kujengewa uoga na kutopewa nafasi ndio kuliko kusababisha walikuwa wanarudi nyuma. Lakini kama binti umeanza kumwandaa angali ni mapema kabisa, unamjengea uwezo, anakuwa na ile fikra kuwa na mimi naweza kuwa rais, na mimi naweza kushika nafasi mbalimbali ya uongozi, iwe nafasi gani, nafasi yote ya juu na mimi naweza kuisimamia na kuishika. Hiyo ni rahisi. Lakini ilikuwa tofauti kwa jamii zetu za Kiafrika, kwa sababu binti kama binti alikuwa anafundishwa tu majukumu mbalimbali ya nyumbani, namna ya kulea watoto, namna ya kumlea mume, namna ya kufanya majukumu mbalimbali ambayo tunasema hizi domestic work. Lakini alikuwa haambiwi kuwa na wewe pia unaweza kuwa kiongozi, na wewe pia unaweza kuwa daktari, na wewe pia unaweza kushika nafasi mbalimbali hata uongozi katika jamii, kuwa kwenye ngazi ya maamuzi. Hiyo ilikuwa hakuna. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, kama taasisi mbalimbali wanaweza kusimama na kuanza kuwajengea uwezo wanawake pamoja na mabinti. Tunavuta picha kuwa taswira ijayo, tunaona sasa wanawake wengi wakiwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nafikiri tumeona mfano hata mwaka huu wanawake wamejitokeza, tukianzia Zanzibar, wanawake watatu mpaka sasa wamejitokeza kuchukua fomu za urais. Na ukiangalia kwa ukanda wa pwani ilikuwa si rahisi kihivyo, kwa sababu ukiangalia tangia miaka hiyo ya karne ya 19, karne zote zilizopita huko nyuma, wanawake walikuwa wakionekana kuwa ni wanaminywa, hawapewi nafasi. Kwa hiyo hii tunaiona kuwa ni mwanga mpya sasa kwa wanawake.
Janet, ni kukumbusha tu kwamba wanawake ambao wameomba ama wanawania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais kule visiwani Zanzibar, mpaka hivi sasa wamefikia watano.
Oh, wow.
Wako watano na kwa majina ni Mwantum Musa, Hasnai Atai Masud, Fatna Kombo, Mgeni Hassan Pamoja na Modlin Castico.
Wow.
Hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tayari wameshachukua fomu za kuomba ridhaa ya chama chao kwa ajili ya uteuzi. Yeyote kati yao anaomba ateuliwe na chama ili itakapofika wakati wa uchaguzi mkuu waweze kupambana sasa kuwania nafasi hiyo ya juu.
Sawa sawa.
Lakini katika mazungumzo yako unazungumza kuwaandaa wanawake kushika nyadhifa mbalimbali. Janet, unakumbuka kwamba wapiga kura ni watu wengine. Nyinyi kama Binti Makini Foundation mnawaandaa tu watu ama pia mnawaandaa na wapiga kura wenyewe waweze kubadilika kisaikolojia? Umezungumzia mfumo na mfumo ndio ambao unaoamua nani awe sehemu gani. Je, unaweza ukamwandaa mtu vizuri, lakini kama mfumo ama kama wale wapiga kura wenyewe hawawezi kumkubali, hiyo haiwezi kumsaidia. Mnafanyaje katika hili?
Tunafanya kwanza, nianze tu kusema tulikotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti. Jamii kutokana na elimu ambayo ilikuwa imetolewa na mashirika, hatusemi Binti Makini peke yake, mashirika mengi, mashirika mbalimbali wamekuwa wakitoa elimu mbalimbali kwa wanawake na wanaume pia, kuwa kuna haja sasa ya kumwamini mwanamke kuwa anaweza. Lakini ukiangalia sasa hivi hata jamii imebadilika kabisa. Kama mwanamke una uwezo, unaweza kusimama kutetea maslahi yao, kusimama na sera nzuri, hakuna shida, wanaume wanakukubali. Kikubwa ambacho tunafanya sisi ni hata tunavyoenda kutoa elimu katika maeneo ambayo tunapita, hatutoi elimu kuwa kwa wanawake peke yake. Si kuandaa, ni kuandaa sisi kama sisi, lakini kitendo cha kutoka nje na kwenda kutoa elimu hatumgusi msichana peke yake. Kama tunaenda ngazi ya shule za msingi, sekondari, tunawachukua wote kwa pamoja, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kuwa wote nyie ni sawa, wote mnaweza kuongoza, wote mnaweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo tunaanza kuvunja mfumo kuanzia huku chini. Lakini pia hata tunapokuwa tunaongea na wazazi, kwa sababu sisi tunavyotoa elimu hatuongei na watoto tu, tukimaliza kuongea na watoto tunarudi upande wa wazazi. Tunaanza pia kuongea na wazazi kwenye jamii hiyo kuwa wakati umebadilika, maisha yamebadilika, wanawake pia wanaonekana kuwa wanaweza kushika nafasi, wanaweza kuongoza. Hivyo tuwaamini, tuwapeleke shule ili maana kikubwa kilichokuwa kinawakandamiza pia watoto wa kike, kwa sababu pia walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo kitendo cha kukosa elimu kwao ilikuwa inakosesha fursa pia. Lakini kama wazazi watasimama sasa na kuanza kuwapa elimu, mfumo utaanza kubadilika wenyewe, kwa sababu watoto wenyewe watakuwa wanajitambua. Kikubwa nilichosema kuwa pia uweze kujisimamia wewe kama binti au mwanamke. Kama hutaweza kujisimamia kwenye jamii yako, pia hawataweza kukuamini. Lakini kama utasimama vyema, utafanya yale ambayo yanaaminika na jamii yako, kabla hata hujasema kuwa nataka niwanie nafasi gani ya uongozi, wao wenyewe watakufuata na kukuambia, binti, hapo ulipo mbona tunaona kama tunaweza kukuweka ukawania nafasi hii hapa ya uongozi na ukaweza kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kwa mfumo tunaanza kuvunja ndani ya jamii ili sasa jamii ione kuwa mwanamke pia na yeye anapaswa kushika nafasi mbalimbali, lakini pia waweze kumwamini. Na utamwamini vipi? Lazima pia na yeye mwenyewe awe na uwezo.
Changamoto gani ambazo huwa mnakabiliana nazo mnapokwenda kutoa elimu hii kwa jamii ambayo mpaka hivi sasa bado haijataka kukubali suala hilo?
Changamoto ni kubwa kwa sababu kuna kipindi tunaenda sehemu na wazazi wanagoma kabisa kutusikiliza, kuwa tunataka tuwaharibu watoto wao wasiwaoze, tunataka tuwabadilishie mfumo wa maisha, kwa sababu wao kwao hawaamini kama mwanamke anaweza akawa na nguvu ya maamuzi, akaweza kusimama kwenye nafasi ya maamuzi kuanzia tu kwenye familia zao mpaka kwenye jamii. Unakuta hata kwenye mikutano ambao wanakaa kwenye vijiji, kwenye vitongoji, unakuta mwanamke akisimama akiongea, unasikia huyu naye anataka aongee nini? Kwa hiyo kikubwa ambacho tunafanya sisi ni kusema tu tunatoa elimu, tunahamasisha na mwisho wa siku wanakubali. Lakini watakubali kama we mwenyewe msichana au mwanamke utasimama imara na kuonyesha uwezo. Kama hutasimama imara na kuonyesha uwezo, basi tutaendelea kulalamika siku hadi siku, lakini nafasi hizo tutakuwa hatuzipati. Lakini kikubwa ni uwezo na kusimama wewe kama wewe.
Binti Makini Foundation ni moja kati ya taasisi nyingi sana na umetaja wewe mwenyewe kwamba kuna taasisi nyingine nyingi sana pengine zinazofanya kazi ambazo zinafanana ama kushabihiana na kile ambacho mnakifanya. Kwa nini tunakuwa tuna utitiri wa hizi taasisi wakati kinachofanywa ni kile kile? Kwa nini nyinyi kama viongozi wa hizi taasisi msikae pamoja na mkaamua kwamba kwa nini tusiwe tuna taasisi moja?
Niseme tu kuwa na taasisi nyingi haimaanishi kuwa ni utiriri wa taasisi ambazo labda hazifanyi kazi. Kumbuka Tanzania ni kubwa na pia kuna makundi mbalimbali. Na tunavyosema sisi kama taasisi wengi tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu ukija kama kipindi hiki cha semina za uongozi, taasisi nyingi zinawaleta Zinaleta watu wote kwa pamoja. Ukiangalia ni vikao, ni mikutano mbalimbali inayofanywa ndani ya taasisi. Haifanyi taasisi moja, ni taasisi nyingi zinashirikiana kwa pamoja. Hivyo kuwepo kwa utitiri wa taasisi pia bado tunaona, kwa sababu Tanzania ni kubwa na ni ngumu kuifikia yote kwa pamoja. At least huyu akiwa hapa, huyu akiwa hapa, huyu akifanya hiki na mmoja akifanya hiki, inawezekana kazi zinakuwa zinafanana, lakini uwasilishaji wake ukawa ni tofauti. Kwa hiyo unaweza kuwaleta wote kwa pamoja, lakini mwisho wa siku kuna kuwaga na matamasha mbalimbali ambayo yanakutanisha taasisi moja wote, basi tunakaa pale tunaanza kuangalia changamoto ni zipi tunazokumbana nazo, ni wapi turekebishe kwa nguvu ya, tunasema tunajenga nguvu ya pamoja. Kwa hiyo kuwepo kwa taasisi nyingi haimaanishi kuwa ni utitiri na tuwe na taasisi moja, itajijazia madaraka mengi ambayo inawezekana ikashindwa kufanya kazi kwa usahihi zaidi.
Janet, nyinyi huwa mnatumia mbinu gani hasa kufikisha maudhui yenu ama kufikisha malengo yenu kwa wahusika ili kufanya iwe rahisi kueleweka na jamii, kueleweka na wale wahusika ama walengwa hasa? Nyie huwa mnatumia mbinu gani hasa?
Sisi tunatumia mbinu mbalimbali kutokana na makundi husika. Mfano nikianzia kwenye shule za msingi ambao tunatoa elimu kwa hao mabinti na pamoja na watoto wa kiume kuanzia miaka 13 na kuendelea. Huwa tunatumia kutoa elimu, lakini kwenye kutoa elimu tunatumia mbinu mbalimbali. Tunatumia sanaa, tunatumia kwenye sanaa hapo kuna nyimbo, tunatumia vipeperushi, tunatumia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuhamasisha wale wadau wetu. Tunasema hao ni watoto ambao tunawapa ile elimu waweze kuvutiwa na kujifunza, kwa sababu kumekuwa na changamoto kuwa unapokuwa unafundisha watoto unajua kila siku wanafundishwa. Kuna utofauti gani kati ya wewe unayemfundisha nje ya darasa na mwalimu wake anayemfundisha darasani? Kwa hiyo pia tunatumia mbinu shirikishi. Mtoto naye ajihisi ni pati ya kile ambacho unakifundisha. Kwa hiyo ile inawapa hamasa watoto kutaka kujifunza. Unamwambia mimi labda ni sisi Binti Makini almost wote wamefika vyuo vikuu. Kwa hiyo tunatumia kama role model kwao, role models kwao. Kwa kama tunafika pale tunamwambia unaniona mimi labda nasoma chuo fulani. Unamuona huyu anasoma chuo fulani. Wewe unataka kuwa kama nani? Unataka kuwa kama daktari. Daktari huyu hapo. Katika Binti Makini tuna tuseme watu mbalimbali, kuna madaktari, wanasheria, kila kitu kiko mle ndani.
Kada hizi,
Kada mbalimbali. Kwa hiyo hicho kinawavutia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila tunapoenda mimi nataka niwe kama, yani kila mtu anachagua mtu wake pale pale. Mimi nataka niwe kama dada Neema, mimi nataka niwe kama dada Janet. Kwa hiyo sisi kwetu hii imekuwa ni mbinu shirikishi kwao, lakini pia imeleta matunda kwetu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunatumia social media. Kumbuka tunafanya kazi na vijana pia na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao muda wao mwingi pia wanainvest kwenye social medias. Kwa hiyo tunatumia kwa kiasi kikubwa na tumeona tumewafikia watu wengi kwa kutumia hii mitandao ya kijamii kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria. Lakini pia kwa wazazi tunatumia mbinu shirikishi pia ya kwenda kuongea nao, kuandaa mijadala mbalimbali, semina mbalimbali, tunaalika viongozi mbalimbali ambao inawezekana wakiwepo pale wataweza kuwasikiliza, lakini wakishawasikiliza mwisho wa siku watasikia pia kutoka kwetu, kwa sababu tulishawahi kukutana na changamoto kwa tumeenda sehemu tumeandaliwa kikao cha wazazi. Wazazi walivyoona vibinti tu vidogo vinaingia, wengine wakaanza kukimbia, wakasema ni sisi mmetuita hapa mnawatuletea hawa wanataka watuambie nini? Ni hizi jamii zetu za pwani. Wanataka watuambie nini? Lakini mwisho wa siku walivyoambiwa tulieni, msikilize ambacho kinaambiwa, si ni viongozi wenu, tumewaleta hawa kwa sababu tunaamini wana kitu wanataka waseme kwenu. Lakini baada ya kutusikiliza, wengi wao waliweza kubadilisha mitazamo na kusema ha, kumbe kuna namna sasa ya kuwasomesha mabinti. Mpaka mtu anasema wewe sasa mmefikaje? Mmeepukanaje? Nyewe mlikuwa hamtongozwi, kwa nini mmefika huko? Yani sasa unaona kabisa kwa jamii kumbe haifanyi mabadiliko kwa sababu tu kuwa haipendi, hawajui pia na hawajaona. Kwa hiyo ukiwaonesha kama kumbe inawezekana, inakuwa rahisi kwa kufanya mabadiliko. Kwa hiyo hizo mbinu shirikishi ndio tumekuwa tumezitumia mara nyingi kuhakikisha kuwa tunaifikia jamii yetu.
Tuna idadi kubwa pia ya mabinti ambao wana changamoto mbalimbali za kimaumbile, walemavu. Hawa mnawafikiaje na mnatarajia wao wawe katika nafasi gani za kiuongozi na kwa namna ipi hasa?
Sawa sawa, sisi tumejigawanya katika Binti Makini. Kuna watu kwenye kitengo chao, kwa sababu tuna watu wanasoma masuala physical education, wanasoma vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kitengo hicho cha kuhakikisha pia elimu inawafikia watu wenye ulemavu. Kumbuka watu wenye ulemavu ni wana ulemavu tofauti tofauti. Kuna watu wana ulemavu wa viungo, kuna wengine hawasikii, kuna wengine hawaoni pia. Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao ni professional kwenye kuelekeza watu hao. Lakini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kutoa elimu kwa sababu tunasema tunajenga huu usawa. Usawa haumaanishi kuwa umtenge mtu mwenye Kila mtu ana haki yake. Kwa hata kama hata tunavyoenda kutoa elimu tunawahamasisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata ndani ya Binti Makini tuna watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo tunaambia kama hawa wameweza kufika hapa. Kwa hiyo tunawatumia pia wale kuzidi kuwahamasisha wenzao kuwa wasijione kama hawawezi. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu watoto wenye ulemavu wamekuwa na changamoto kubwa ya wazazi kuwaficha ndani. Kwa hiyo tumekuwa tunaibua sehemu ambazo tunaambiwa hapa kuna mtoto amefichwa ndani hapelekwi shule, basi tunaenda tunaibua, tunaongea na wazazi, huyu pia ni mtoto, ana haki zote za kupelekwa shule, ana haki zote pia na ya kuwa kwenye maamuzi ndani ya familia, asikilizwe. Kwa hiyo tukishajenga uwezo kwao pia ni rahisi kuwaleta, kwa sababu mwisho wa siku wale wamekuwa wakijifeel mfile, unajua, kwa sababu wanajiona sasa hawa hawawezi, sisi tuko tofauti na wenzetu, itakuwaje tuaminike? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kubadilisha tu saikolojia, mitizamo yao wao wenyewe pamoja na jamii inayowazunguka. Mwisho wa siku na wenyewe tuna uhakika na tunaamini watakuwepo wengi tu kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu uwezo wanao na nia wanayo, lakini pia washajiamini na watu tushawaaminisha na tunawasapoti. Kwa hiyo tuna hakika pia na wenyewe wanaweza kafika sehemu sahihi.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amefunga bunge tarehe 11 ya mwezi huu wa Juni.
Juni.
Mpaka wakati anafunga bunge tulikuwa tuna mawaziri wanawake 4, manaibu waziri wawili, lakini tulikuwa tuna wabunge wa viti maalum 113. Wabunge wa kuteuliwa na rais wanawake walikuwa 6, huku wabunge wa majimbo wakiwa 25. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Hii inakupa taswira gani? Wabunge wa majimbo wako 25, wabunge wa viti maalum wako 113, lakini wabunge wa kuteuliwa na rais wanawake wako 6. Hii inakupa taswira gani?
Kwa kweli kwa mtazamo wangu mimi binafsi nimeona inanipa taswira tofauti kidogo, kwa sababu wanawake wanaothubutu kuwania nafasi hiyo kusimama majimboni ni wachache. Wanawake 6 ni wachache sana, lakini ukiangalia
Wanawake 6 ni wale tu walioteuliwa na rais, ambao wameshindania na kupata majimbo wako 25.
yes. Yes, 25. Bado ni wachache kwa sababu ukiangalia bunge letu la Tanzania lina wabunge 193. Ukichukua wanawake 25 bado ni wadogo, lakini ukichukua pia wale ambao wamewania nafasi za viti maalum ni wengi kuliko wale ambao wamesimama jimboni. Tulichokuwa tunatamani tuseme kuwa ifike wakati sasa sisi wabunge ambao tunaingia bungeni kupitia viti maalum tubadilike. Kama tumeingia miaka 5 tumepata uwezo, kwa sababu kiti maalum hakikusababishi ukae pale milele, ila unaingia bungeni kupata uwezo. Basi ukishapata uwezo, rudi jimboni ukachukue jimbo, mwachie mwanamke mwingine ambaye anahitaji kuchukua uwezo, aingie apate uwezo, apate nguvu ya, naamini hata nguvu ya kipesa pia anaweza akapata, kwa sababu ukiangalia wanawake uchumi wao kidogo ni unayumba tofauti na wanaume. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu kuhamasisha kuwa wanawake ambao ni viongozi ambao wameingia bungeni kupitia viti maalum, hatutamani tena tuwaone mwaka huu 2020 wanarudi tena kupigana vikumbo na Binti Makini au na wanawake wengine ambao ni wa hali ya chini ambao wanatamani wapitie viti maalum ili waingie bungeni wapate uzoefu, ili tuhamasishe sasa wanawake wathubutu, kwa sababu uthubutu wetu sio kuingia kupata hizi nafasi tu za kuteuliwa. Mimi kusema ukweli binafsi yangu sitaki kuisemea sana, lakini ningetamani kuona wanawake sasa wanabadilika. Tuonyeshe ule uthubutu. Kama umeingia miaka 5, umeweza kupigania, umeweza kuelewa kila kitu kinachoendelea na mpaka nguvu ya pesa umekuwa nayo, kwa nini tena unarudi ugombanie kiti maalum? Kwa tuachiane hizi nafasi ili tujengeane uwezo. Tukiwa na desturi ya kuachiana hizi nafasi, tungetarajia zaidi ya hao wanawake 100 sasa ambao waliingia kupitia viti maalum, basi waingie majimboni. Tungeona sasa ushindani kati ya na tungeona sasa huu usawa ambao tunataka tufikie 50 kwa 50. Lakini kama tunataka tufikie 50 kwa 50 kwa nafasi hizi za kupewa nafasi za kuingia kupitia viti maalum, kwa kweli mimi kwa mtazamo wangu kidogo nitakuwa tofauti. Mimi ninachotaka kuwasa wanawake na mabinti ambao wengi mwaka huu wanatarajia waingie kwenye kinyang'anyiro hiki, mimi naona wengi waelekeze nguvu zao kwenye majimbo na si kwenye viti maalum. Na wale nazidi kuongea na kukazia wale wabunge ambao walikuwa wameingia kupitia viti maalum, tukiwaona tena sasa hivi tunaenda tena kupishana nao kule kuchukua zile fomu, tutawashangaa kwa sababu mwisho wa siku wananyima nafasi wengine, kwa sababu kumbuka wale wana nguvu ya kipesa lakini washatengeneza mtandao. Kwa hiyo hawa ambao bado hawana nguvu ya kipesa na hawana mtandao, mwisho wa siku unakuta wanazidi kubaki nyuma. Kwa hiyo lazima tukubali kuachiana, lazima ukipata uwezo urudi jimboni sasa tuanze hatusemi kushindana, lakini kuonyeshana sasa uwezo kuwa wote wanaume na wanawake wanaweza. Tusing'ang'anie tu hii nafasi. Kwa kweli mimi kwangu naona ni tofauti kidogo.
Janet, umekuwa mkurugenzi wa Binti Makini Foundation kwa muda gani sasa?
Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa yes, kwa miaka 3 sasa.
Ni mwanzilishi na mkurugenzi Kwa miaka 3 sasa.
Yes, tulianzisha Binti Makini 2017 nilivyokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa pili.
Aha. Katiba ya Binti Makini Foundation inakutaka wewe uwe kama mkurugenzi kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
Kwa muda wa miaka 5. Wabunge wale wana kwa kawaida kipindi ni miaka 5. Unafikiri kwamba miaka 5 inatosha sana kwa mtu kupata uzoefu na kila kitu kwa ajili sasa kwenda kufanya mapambano ya kwake yeye mwenyewe?
Mimi binafsi yangu mimi naona inatosha, kwa sababu kinachotaka pale ni uzoefu na tunasema experience na, lakini pia na kidogo nguvu ya kipesa. Kama umeingia bungeni kwa malengo, kwa nini isiwezekane? Lakini kama umeingia ukisema mimi hii nafasi nimeipata tu, mwisho wa siku nitakaa hapa hapa, basi hutaendelea kupambana na kuona kuwa unatoka kwenye ile nafasi. Lakini kikubwa ni malengo na kuona kuwa tusiwe na umimi, tuangalie na wenzetu kuwa kuna wimbi kubwa ya wanawake ambao wako nyuma wanatamani wafike hapa, watafikaje sasa? Kwa sisi tujitumie kama kuwavuta wenzetu. Yaani sisi tuko mbele, basi tuangalie nyuma kuna watu wengi, basi tuwavute na wenyewe wasogee waje. Kwani wanaume mbona kuna wanaume ambao pia unakuta kwa mara ya kwanza mtu anaingia jimboni ni wakaka, ni wengine wametoka hata chuo hawana ujuzi, lakini anapambana, anasimama na mwisho wa siku anapata nafasi. Kwa hiyo mimi naona miaka 5 kama utaitumia vizuri inatosha.
Miaka 5 kama utaitumia vizuri, unaona kwamba inatosha.
Inatosha kabisa.
Unawafahamu wanawake wangapi ambao leo hii wameshika nyadhifa mbalimbali nje ya ulingo wa siasa, ambao kama ulivyotaja mwanzo neno role model, watu ambao wanakuinspire, wanakuhamasisha, wangapi ambao leo hii unaweza ukawazungumzia hapa kwamba hawa nje ya ulingo wa siasa wamenihamasisha sana kufika hapa nilipo?
Mimi kusema ukweli nianze na mama. Mama yangu ni amekuwa mtu wa tofauti nafikiri kuliko wanawake wote ambao nimekutana nao. Amekuwa akinihamasisha kila itwapo leo. Kila ninapomwambia mama mimi nataka nifanye hiki, alikuwa akiniambia kwa nini unashindwa? Mbona kila kitu kinawezekana? Kwa kiasi kikubwa naweza nikasema huyo amekuwa akini inspire kwa kiasi kikubwa. Lakini pia nikiongelea kwa watu wengine ambao wameni inspire kwa kiasi kikubwa, kwa kweli naweza nikasema wanawake ambao wanafanya kazi na TGNP mtandao. Wamekuwa wakinihamasisha, wamekuwa wakinipika na wamekuwa wakiniambia, Janeti, mbona unaweza? Mbona unaweza kusimama hapa na ukafanya kitu na kikaonekana? Mbona pia unaweza kuwa kiongozi? Kwa nini usiweze? Kwa hiyo ni washukuru kusema ukweli wanawake ambao wanafanya kazi na TGNP mtandao pamoja na TAMWA. Wamekuwa wakinihamasisha kwa kiasi kikubwa. Hao ni wanawake nje ya siasa ambao naweza kuwaongelea. Ni wanaharakati tuseme, ambao kwa kiasi kikubwa wana mchango mkubwa sana katika maisha yangu, katika kufika hapa. Wamenivuta kwa kiasi kikubwa. Na TGNP nitawasemea kupitia jukwaa la Young Feminist Forum. Wana jukwaa la vijana chipukizi kwenye masuala ya harakati. Wamekuwa wakitueleza mambo mengi. Hata mimi hapo awali nilikuwa siamini kama mwanamke unaweza tu ukasimama na ukasema mimi naweza, lakini kupitia majukwaa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendeshwa na hizi taasisi binafsi, kusema ukweli mimi naweza kuongea hapo kwa kiasi kikubwa, ndio walionisababisha mpaka nimefika hapa. Leo hii hata ukiniambia nenda jimboni ukachukue fomu, mimi niko tayari kabisa. Japokuwa hata sijawahi kuingia bungeni, lakini kutokana na watu ambao wako nyuma yangu waliokuwa wananiambia unaweza, ukipita hapa, ukipita hapa, ukionyesha uwezo wako, lakini binafsi unaweza kufika pahali pia.
Nilipokuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, mkuu wetu wa shule ya uandishi wa habari, kipindi kile ilikuwa ikiitwa Taasisi ya Uandishi wa Habari, alikuwa ni Profesa Mwajabu Posi. Baadaye, baada ya miaka kadhaa, alikuja Dr. Kilian akachukua nafasi ile. Leo hii hapa Azam TV, moja kati ya wasoma habari wakubwa, kiongozi ni Ivona Kamuntu. Si mama yangu. Katika hawa niliowataja wote hakuna mtu yeyote ambaye mimi nina nasabu naye. Na mara nyingi tumezoea kwamba ukimuuliza mtu nani hasa anakuhamasisha, huwa ataanza kutaja kwanza wazazi wake pengine. Lakini mimi nataka uniambie mwanamke ambaye nje ya mzazi wako, ama kama atakuwa mzazi wako basi tumuone katika taswira ya taifa, kwamba utakapomtaja na mtaja fulani basi watu wamuone katika taswira ya taifa. Na nimesema nje ya ulingo wa siasa.
Hapo yes.
Kwenye nchi ya ulingo wa siasa nitapata shida sana, lakini ungeniambia kwenye siasa kidogo, kuna mtu ambaye nimekuwa namwangalia mara nyingi, Asha Rose Migiro.
Dr. Asha Rose Migiro.
Yes. Amekuwa mwanamama ambaye ni wa tofauti, ameshika nafasi za uongozi. Unajua ukishika nafasi ya uongozi kwenye Umoja wa Mataifa, wewe ni mwanamke shujaa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Waafrika wengi tumekuwa tukiamini kuwa hatuwezi kucompete na wazungu, hatuwezi kufanya nao kazi kwa pamoja, lakini hata wao wenyewe pia walituchukulia kama sisi ni watu ambao kidogo ni wadhaifu. Ukiangalia kihistoria nasema hivyo. Kwa hiyo kama mwanamama yule ameweza kupambana kwenye uongozi wake, ameweza kufanya vitu vizuri, mimi kwangu namuona kama ni mwanamke wa pekee. Na kikubwa zaidi alinigusa pale ambapo mwaka 2015 alienda kuchukua fomu ya urais. Alizidi sana kunihamasisha na kushika sijui niseme ndoto zangu, kuona kuwa sasa kumbe yule ninayemwangalia kila siku na anazidi kunipeleka kule ambako nafikiri na mimi nataka kufika. Kwa hiyo kwa kweli Dr. Asha Rose Migiro mimi kwangu ni mwanamke ambaye ananihamasisha kwa kiasi kikubwa, na nimekuwa nikimwangalia na nikitamani siku moja na mimi nije kuwa kama yeye au hata zaidi ya yeye pia.
Janet, swali langu nilipoliuliza lilikuwa limelenga kuwatazama hawa watu nje ya siasa kwa sababu natamani kuona kauli, mtazamo tofauti sana wa wanawake katika harakati zao za kushika nyadhifa, ukiwa pia unawekwa nje ya eneo hilo, kwa sababu pengine wanawake leo hii wameshindwa kuanzisha kampuni za kwao wao wenyewe na kuzisimamia.
Be.
Pengine wanawake wameshindwa katika taasisi za kitaaluma kushika nafasi za juu kwa sababu ya uwezo wao wa kitaaluma. Wanawake wengi sana wanatazama zaidi nafasi za kisiasa. Lakini hebu ngoja nikuoneshe kidogo wanawake ambao wamewahi kushika nyadhifa za juu sana za urais katika bara hili la Afrika. Kama unavyoona hapo katika televisheni yako hivi sasa, hao ni wanawake ambao kwa nchi mbalimbali wameweza kushika nyadhifa hizo. Na juu kabisa hapo ukitazama, unayemwona hapo huyo ni Sylvia Kinigi. Yeye aliwahi kukaa katika nafasi ya urais japo kwa muda mfupi mwaka 1993 kuanzia mwezi Februari mpaka mwezi Oktoba. Yeye alikuwa ni rais wa kwanza kabisa Afrika akihudumia nchi ya Burundi. Lakini anayefuata ni Ivy Matsepe Kasaburi. Yeye pia aliwahi kushika wadhifa wa urais japo kwa muda katika nchi ya Afrika Kusini. Ilikuwa ni mwezi Septemba mwaka 2005. Wakati huo rais wa nchi hiyo pamoja na makamu wake hawakuwa katika nchi hiyo, hivyo yeye akapewa jukumu la kuisimamia nchi ndani ya muda mfupi. Ellen Johnson Sirleaf, huyu anafahamika sana kama mwanamke ambaye amewahi, mwanamke wa kwanza kabisa barani Afrika kushika wadhifa wa urais kwa kuchaguliwa, kwa kupigiwa kura. Amekuwa kiongozi wa nchi ya Liberia kati ya mwaka 2006 mpaka mwaka 2018, na kabla ya nafasi yake hiyo kutwaliwa na George Oppong Weah. Rose Franklin Rogombe, yeye pia alikuwa ni rais wa muda katika nchi ya Gabon kati ya Juni mwaka 2009 mpaka mwezi Oktoba mwaka 2009. Bado haijatosha, hawajamalizika hao. Twende tena tuangalie wengine. Unayemwona hapo juu ni Agnes Monique Osan. Yeye pia aliwahi kuwa rais wa muda wa nchi ya Mauritius kati ya mwezi Machi mpaka Julai mwaka 2012 na mwezi Mei mpaka Juni mwaka huo, mwaka wa 2015. Lakini Joyce Hilda Banda, watu pia wanamkumbuka huyu rais wa zamani wa nchi ya Malawi. Nchi ya Malawi hivi sasa imeshapata rais mwingine ambaye ni Lazarus Chakwera aliyemshinda Rais Peter Mutharika. Sasa Joyce Hilda Banda yeye alikaa katika utawala wa nchi ya Malawi kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2014, kutoka mwezi April mpaka mwezi Mei. Catherine Samba aliwahi kuwa rais wa muda wa nchi ya Afrika, Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwezi Januari mwaka 2014 na mwezi Machi mwaka 2016. Ameenah Gurib-Fakim yeye aliwahi kuwa rais wa nchi ya Mauritius kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2018. Na kwa sasa tunapozungumza, rais pekee mwanamke barani Afrika ni rais wa nchi ya Ethiopia, naye sio mwingine bali ni Sahle-Work Zewde. Yeye ndiye mpaka hivi sasa anaendelea kushikia Mikoba ile ya kiti cha urais cha nchi ile ya Ethiopia. Waziri wake mkuu ni Ahmed Ali Abiy ambaye pengine ndiye ambaye watu wanamfahamu sana. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa, nataka kumuuliza tena Janet atueleze kwa nini hawaoni wanawake wakipata mafanikio katika nyanja nyingine nje ya siasa. Hawa wote tuliowatazama wakiwa na mafanikio makubwa sana wameweza kuyapata haya yote katika ulingo wa siasa. Je, nje ya ulingo wa siasa kina Ivona Kamuntu, kina Profesa Mwajabu Possi, kina Profesa Kilian wako wapi? Tunakwenda mapumziko mafupi na tutarejea hapa naye Janet kutoka Binti Makini Foundation. Karibu mtazamaji wa Azam UTV, hii ni Morning Trumpet. Hapa studioni leo hii nipo Moses Mohamed pamoja naye Janet John, ni mkurugenzi huyu wa taasisi ya Binti Makini, taasisi ambayo lengo lake kubwa sana ni kuwaandaa wasichana kuwa viongozi wa siku za baadaye, lakini pia kuwasaidia wao wasichana kuweza kujisimamia katika masuala yao ya msingi. Sio tu lazima wawe viongozi, lakini hata wao wenyewe kuweza kujisimamia katika masuala yao ya msingi. Wakati nilipokuwa tunakwenda mapumziko, nilimwacha Janet hapa na swali moja. Nataka kufahamu wanawake ama wao kama Binti Makini Foundation wanawaandaa vipi wanawake sio tu kushika nyadhifa katika nyanja za kisiasa ama nafasi za kisiasa, lakini pia katika maeneo mengine kuweza kuanzisha pengine na kusimamia kampuni zao binafsi ama pengine kuweza kuonekana katika maeneo mengine ya kitaaluma, michezo na vitu kama hivyo. Janet, tumerejea hapa. Unafikiri kuna hiyo nafasi kubwa kwa wanawake ama kwa vijana wa kike kuweza kufanikiwa katika maeneo mengine nje ya eneo la siasa?
Yapo kabisa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu hata ukiangalia sisi kama Binti Makini hatujawekeza kwenye uongozi tu kama ulivyosema, tumewekeza katika nyanja mbalimbali. Mfano sasa hivi tuna project yetu ambayo tunaiendeleza kwa hawa mabinti ambao wako vyuo vikuu, tunaita Ajira Kimbwetani. Kwa sasa tunatamani tuwaone wale mabinti wakiondoka kwenye ule utegemezi na kufikiria tu basi mimi nikitoka hapa basi niende nikaajiriwe. Tunawaandaa na kuwapa semina mbalimbali na kuwapika. Mfano wewe nyie ni mainjinia, mnasoma kozi ya uinjinia. Mnataka msubiri mmalize chuo muende mkatafute kazi. Kwa nini msianze kuplani sasa hivi kwa baada ya chuo tunaweza kuandaa, tunaweza kufungua kampuni yetu na sisi tukawa tunafanya kazi nje ya kuajiriwa. Mna wanasheria, kwa nini na nyie msifikirie kuanzisha kitu? Tuna professional mbalimbali katika taasisi yetu ya Binti Makini. Kuna madaktari. Kwa nini msifikirie na nyie mkitoka hapa mkaanze kuanzisha kitu chenu ambacho kitawasaidia? Tofauti na ile kusubiria tu kuwa sasa sisi lazima tukafanye kazi hapa, lazima tutuingie kwenye siasa, lazima tusubiri kuajiriwa. Kwa hiyo tumeona hiki ni kitu tofauti pia, kwa sababu sio kila mtu katika nafasi yake anafikiria kuwa kiongozi. Mtu mwingine yuko nje kabisa na uongozi. Je, huyu mtu unamfikishaje pale ambapo anastahili kufika? Kwa hiyo hatufikirii tu kwenye swala zima la uongozi, lakini pia tunamwangalia kila mmoja kutokana na nafasi yake. Kuna watu sasa hivi kwenye taasisi yetu ya Binti Makini ni wamesomea language studies, wanasomea Kifaransa na Kichina. Mpaka sasa hivi tushaanza kuanzisha program kuwa maana wanamaliza chuo mwaka huu. Wakimaliza tu basi kuna ofisi tayari itakuwepo ambapo pale wataanza sasa kufundisha lugha za kigeni. Kwa hiyo hatuandai tu kila mmoja kuwa awe kiongozi, lakini tunaandaa kutokana na professional zao mbalimbali. Lakini kwenye Binti Makini kuna wasanii wazuri tu. Kwa hiyo tunaandaa wasanii pia ambao wakimaliza hapo wataendeleza kazi zao kupitia sanaa ambayo wanaifanya. Kwa hiyo hatuelekezi kwenye uongozi tu, lakini tunawaelekeza kutokana na mmoja, passion yako wewe ni nani? Na ndio maana tunatamani tumjue Binti Makini yeye ni nani, anatamani kwa nini, anatamani kufanya nini, ili at least tuende na mstari ambao yeye anafikiri utamfikisha.
Hongera sana kwa hicho ambacho mnachokifanya kwa kuwatengenezea hizo fursa hawa wasichana.
Asante.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, mpaka Rais Dr. John Pombe Magufuli anahitimisha bunge, tulikuwa tuna mawaziri wanne na manaibu waziri 7 ambao ni wanawake. Itakumbukwa pia kwamba naibu spika Dr. Tulia Ackson naye yuko katika mlengo huo. Tuna Anna Mghwira amekuwa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa.
Tuna mtu kama Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya. Hii ni mifano ya viongozi ambao wapo kwa nyadhifa mbalimbali. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na baada ya uchaguzi serikali itaundwa na Watu watapaswa kushika nyadhifa mbalimbali. Unawaona wanawake katika serikali mpya itakayokuja wakiwa na nafasi kiasi gani kwa kutazama utendaji kazi wa hawa ambao wanamaliza sasa hivi ama wengine ambao tayari wameshamaliza muhula wao wa ubunge? Wewe unawaonaje katika mwaka?
Mimi nawaona wanawake wakiwa wengi sana, na hii itadhihirika kutokana hata na kauli ya Mheshimiwa Rais anavyokuwa anasema kuwa vijana pamoja na wanawake wapeni nafasi, wagombee nafasi mbalimbali za uongozi. Hii inamaanisha nini? Ameona uwezo wa wanawake ambao aliwapa nafasi, namna gani ambavyo wameutumia vizuri, wamefanya kazi mpaka watu wameona kweli hawa wamefanya kazi. Ukiangalia Mama Ummy Mwalimu amefanya kazi mpaka ni jamii nzima sasa hivi inamuona yule mama ni shujaa kuliko watu wote ambao inawezekana serikali yake imebebwa sasa hivi na Mama Ummy Mwalimu, namna gani ambavyo ameweza kupambana. Kwa hiyo mimi ninavyoona tu kusema hata Mheshimiwa Rais anavyohamasisha kuwa wanawake wachukue nafasi, wachukue fomu wakagombea nafasi mbalimbali za uongozi, ana target yake kuwa wakiwa wengi pia itamrahisishia hata katika baraza lake la mawaziri. Inawezekana tutarajie 50-50 mwaka huu. Kwa hiyo tunaona kitu cha pekee ambacho kinakuja kutokea kama mheshimiwa mwenyewe ameona tuna uwezo na watu watupe nafasi, basi kuna kitu kizuri kinakuja kutokea. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu sasa. Kama tumeonyeshwa njia alafu njia hatutaki kuitumia, tutajilaumu sisi. Lakini kama tumeonyeshwa njia tukaitumia vizuri, nafikiri tunaweza kuaminika sana katika serikali hii ya ijayo na tukapata nafasi nyingi na tukazitumia ipasavyo, kwa sababu kupata nafasi ni moja lakini kuitumia ipasavyo ni nyingine. Tukiitumia kama walivyotumia viongozi wenzetu au mawaziri wanne pamoja na naibu waziri 7, basi tutaona serikali hii ikiwa ya mapinduzi, ikiwa tofauti na hizo ambazo tulikuwa tunazitarajia.
Asante sana Janet John. Kwa kumalizia, unazungumziaje sasa muktadha mzima, unazungumziaje kile ambacho nyinyi kama Binti Makini Foundation mnataka jamii ikifahamu kutoka kwenu na pengine ikifanyie kazi?
Sisi tunachoona kikubwa kwetu na tunatamani jamii ifanyie kazi ni swala zima la usawa wa kijinsia katika majukumu yote ambayo yanapewa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa sababu tumeona changamoto kubwa ambayo inarudisha nyuma watoto wa kike pamoja na wanawake wengi ni hizi multiple roles. Msichana anakuwa na kazi nyingi, anarundikiwa kazi nyingi, lakini mvulana yeye anaweza akarudi shuleni, akakaa, akapanga muda wake vizuri, akasoma, akaenda kucheza, lakini mtoto wa kike huo muda anao? Hana. Lakini pia kuna matatizo mbalimbali, hasa masuala ya ukatili wa kijinsia ndani ya familia. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa mambo mbalimbali. Juzi hivi kipindi hiki cha corona kule Tunduru kule tumeona wasichana 100 wamepewa mimba. Hawa inamaanisha wenzao wamefungua leo, inamaanisha wao shule imeishia pale. Kwa hiyo tunatamani tuone kuwa jamii yenye ulinzi kwa watoto wote, yenye kujua kuwa watoto wote wa kike na wa kiume wana haki sawa, wapewe haki sawa ili tuweze kuifikia Tanzania tunayoitaka. Kama Tanzania tunayoitaka hatuwezi kuifikia kama kuna kundi kubwa tunaliacha nyuma. Tunaamini hata watoto wa kike ilikuwa nguvu kazi ya kesho, lakini mwisho wa siku wamerudi tena kwenye utegemezi. Kwa hii kama hatutaisimamia kama jamii kuleta mabadiliko na kuwalinda watoto na kuona kila mmoja ana jukumu la kumlinda mtoto na kuhakikisha mtoto wa kike na wa kiume wote wanafikia ndoto zao, bado hatutafika tunapotaka kufika. Lakini tukilichukulia kama ni mzigo wote tunatakiwa tulishikilie, basi tuna uhakika miaka ijayo tutakuwa tunaona Tanzania ambayo ni ya tofauti, yenye watendaji wengi, yenye maprofessional wengi, bila kujali ni mwanamke na mwanamume, lakini pia yenye viongozi bora wote wa kike na wa kiume. Hapo ndo tunaona ushindani, lakini ndo tunaona nguvu ya utendaji, lakini tunaona pia ongezeko la kipato hata katika nchi yetu, kwa sababu tutakuwa hatuna utegemezi kwa kiasi kikubwa. Kila mmoja atakuwa anawajibika kwa nafasi yake.
Janet John, hivyo ndivyo alivyomaliza. Waziri Ummy Mwalimu, umepongezwa sana na Janet John kwa sababu pia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikupongeza hadharani wakati alipokuwa akilifunga bunge. Waziri Joyce Ndalichako, na wewe pia kongole sana kwa sababu tumefungua shule na ulishawaambia wanafunzi kwamba ni mchaka mchaka. Lakini pia mawaziri wengine wote pamoja na manaibu waziri, bila kumsahau aliyekuwa naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, wote kwa kile ambacho mmekionyesha katika awamu ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, muhula wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano iliyokuwa ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mmepongezwa sana kwa sababu ya kile ambacho mmekionyesha, kwa sababu mmewahamasisha wengine kufuata nyayo zenu. Tumemaliza hivyo naye Janet John kutoka Binti Makini Foundation, na kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakwenda kuyatazama yale ambayo yamepata uzito mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo.